Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado nitoe rai kwa wale ambao wote wametuahidi. Mmeona kazi ambayo tunayo, jua mvua ni letu. Hivyo ahadi hizi zinapoahidiwa basi zitekelezwe, tena katika kutekelezwa huko kwa wakati, ili tuweze kununua bati nasi tuweze kuhifadhiwa na hayo majanga ya mvua na jua. Bwana Yesu apewe sifa.
I'm very glad to be here in front of you. You know, Modei akienda shule kidogo lazima aseme Kiingereza. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi ni mzaliwa hapa, nimesomea hapa Kicheba, shule hii hii, pamoja na baba Shemasi Samuel Kamote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hili kanisa tuna uchungu sana, na tutakuwa na nyinyi pamoja na baba Kamote, kila tukimwambia kwa kweli atakuwa ni anakuja hapa.
Basi nimefurahi sana kusikia kuna harambee leo. Nikamwambia baba, je, kuna ulazima wa kuja huko? Akasema, mama, lazima uje tu. Basi nikawaga mafuriko, nikamwambia jamani, msiponiona niko kwetu Mlingoti leo. Kwa hiyo leo nitasali kwetu Mlingoti leo, msiponiona msiseme nimelala nyumbani. Niko Mlingoti. Kwa hiyo baba aliniletea barua ya kunikaribisha pamoja na fomu ile ya mchango. Nimejaribu kujitahidi mimi mwenyewe na ndugu zangu, marafiki, majirani, nimefanikiwa kupata 160,000.
Amen, amen. Makofi kwa Mama Mariam.
Cha kwanza nilisema nitasali Mlingoti. Kuna makanisa sio Madaba, kuna makanisa wapi. Baba, mimi kila Jumapili nakuja natoka Muheza. Kwa niliamua hivi kwa sababu hata nilikotoka tumefanya hizi kazi za ujenzi nyingi. Sasa nikasema nisiogope kanisa ambalo halijapauliwa na wakati huo kabla lile halijabomolewa, nikimbilie kwenye makanisa mazuri. Nilisema tutapambana wote huku huku ili kanisa mpaka lifanye nini? Likamilike.
Tunashukuru sana kwamba kwa wale wanaokumbuka tulipoanza swala la msingi tulikuwa wachache sana wana Mlingoti, lakini kwa umoja wetu leo hii tunafikiria kuwezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msingi kweli ni msingi huu, utakwenda miaka 100 hata 150. Mbarikiwe sana wale wote kwa wakati ule waliosimamia kazi hii. Hatimaye leo tuko tena hapa kwa ajili ya swala la kuwezeka.
Kwa hiyo na sisi mbegu ya kina Kamote nayo ni hivyo hivyo. Baba yangu hakuwa padre, hakufikia hatua hiyo, lakini alikuwa mzee mwaminifu wa kanisa, na Kenani Paulo Kihampa marehemu ambaye amezikwa ndani ya nyumba hii alimpa mamlaka ya kushika kikombe, yani kushirikisha. Unajua kushirikisha katika Anglican ya High Church hatushirikishi ovyo ovyo tu. Lazima upewe kibali. Kwa hiyo baba yangu mzazi Andrea Jumaa Kamote alipewa kibali cha kushirikisha, lakini hakuwa shemasi wala hakuwa katekista, alikuwa mzee wa kanisa tu. Kanisa ni hili ile ambalo limebomolewa pale. Kwa hiyo mbegu yetu bado inaendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawashukuru wote mliohudhuria shughuli hii leo kwa kile ambacho mmekitoa kwa wenyeji na wageni wetu. Tunaomba muendelee kuwa na moyo huo wa kujitolea katika shughuli kama hizi. Leo tulikuwa na hii harambee yetu ambayo keshi au taslimu ilikuwa shilingi 856,200. Kule benki tunazo shilingi 2,923,000 benki huko. Ahadi ambayo tumeahidiwa tangu huko nyuma walioahidi mpaka leo hii tuna ahadi ya shilingi 3,624,000. Kwa hiyo tunaomba walioahidi basi kama mlivyoahidi mtutekelezee. Kwa hiyo hapo jumla tuna 7,403,200. Tumeenda kwenye mnada. Mnada pesa taslimu tumepata 227,900.
Ahadi ambazo zinategemewa kulipwa ndani ya tarehe 15 mwezi wa 4 ziwe zimelipwa ni shilingi 347,000. Kwa hiyo jumla ya mnada yetu ilikuwa ni 572,900. Kwa hiyo vyote hivi tukivijumlisha tutakuwa na 7,976,100. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi jina langu naitwa Joyce Rogers Mdoe, ndo katibu wa kamati ya maandalizi.